Njema, Bwana ametuleta katika nyumba yake. Hebu tumfurahie, tusikie roho zetu zimenyenyekea vile anazidi kutunenea, nasi tushike kila jambo anatupatia ili tuweze kuwa kiroho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hakika ni Mungu ambaye anatujali, ni Mungu anatupenda, ni Mungu ambaye hakika yale mambo ametupangia ni mema wakati wote. Tusije tukasahau kwamba yeye huona kesho, yeye ndiye anajua nini ilikuwa jana, naye hata ndiye anaelewa leo zaidi yetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukiwa mkononi mwake, tumwache atende kama ilivyo mpango wake. Siku ya leo ndugu na dada, tutaingia katika kitabu cha Kutoka 20, Exodus 20. Exodus 20. Hebu tusomee tu hapo moja.
Nake Ngai akĩaria mohoro maya mothe akiuga atĩrĩ.
Ati tunaambiwa Mungu akanena maneno haya yote akisema. Kwa hivyo tunaona Bwana akinena na Israeli, akinena mbele ya Israeli. Bwana apewe sifa. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa wameenda na wamesimama mbele ya mlima, na pale kulikuwa na mtetemeko mkubwa, na kukawa hata na wingu ambayo imeshuka pale. Kulikuwa na radi, kulikuwa na lightning, kulikuwa hata na mtetemeko, kulikuwa na sauti ya baragumu. Bwana apewe sifa. Na Musa akanena na sauti ikamwita Musa, na Musa akakaribia. Bwana asifiwe. Na wakati huu wana wa Israeli walikuwa wamejitakasa siku tatu, walikuwa wamejitakasa, na hii ilikuwa ndio siku ya tatu. Waliambiwa watakutana na Mungu wao. Na sasa siku hii tunaona kwamba wameenda na wamesimama mbele ya mlima. Musa ameitwa apande akaribie, na tunaambiwa Bwana akanena maneno haya, akanena maneno haya yote akisema. Kwa hivyo Bwana tunamuona akianza kuzungumza, akianza kunena, na hapa anaponena ananena kuhusu amri zake. Bwana asifiwe. Sasa ameshukisha amri zake kwa binadamu. Ameanza kushukisha amri na ameanza anazielekeza kwa Israeli. Na tunaona tukio hii ikitendeka, Israeli yote wako pale wamesimama mbele ya mlima. Bwana apewe sifa. Na hapa ndio hii siku ndio Mungu anachagua sasa kushukisha amri zake 10. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hizi amri tunaona ni amri ambayo inatoa mwongozo wa maadili. Yaani hivi ndivyo mtakavyofanya, ama watu wanafaa kukaa namna hii, watu wanafaa kuishi hivi. Sasa wameanza kusikia mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili wawe na mwenendo ambao ni sahihi, wawe wanaenenda katika zile njia ambazo zinafaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo amri hizi 10 zilikuwa sasa zinashukishwa, na of course hizi ni amri zimetoka kwa Mungu. Kwa hivyo zinatuonyesha moyo wa Mungu ama mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. Bwana asifiwe. Kaeni hivi, hii ndio njia mnafaa kupitia, na Mungu hakika anatuwazia mema. Na tukisoma hapo katika Matthew 22, Yesu hata akanena kuhusu hizi amri na akanena kuhusu ile amri ambayo ndio kuu zaidi. Hebu enda Matthew 22 hapo 35. Sorry, Matthew 22:35. Soma 35 mpaka 40.
Na ũmwe wao nĩ mũrutani wa mawatho watho-inĩ. Na ũmwe wao wĩ mũrutani wa mawatho akĩmũũria atĩrĩ, nĩguo amũgerie, "Mũrutani, rĩathani rĩrĩa inene watho-inĩ nĩ rĩrĩkũ?" Nake akĩmũcookeria atĩrĩ, Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na gwĩciria gwaku guothe. Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩrĩa inene na rĩa mbere. Narĩo rĩa kerĩ rĩhana o ta rĩu, nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Maathani macio merĩ nĩmo gaturũ ka watho wothe, o na ka mohoro mothe ma anabii.
Ati mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Kwa hivyo akasema ni umpende Mungu wako na hata pia umpende jirani yako. Kristo akasema hii ukifanya hivi basi umetii sheria zote zile Bwana alipeana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaona zikishukishwa hizi sheria na wanapewa mwongozo. Kwa hivyo sasa wanapata kuelewa hamu ama mapenzi ya Mungu juu yao. Hivi ndivyo wanafaa kuishi. Hakuna taifa ingine imezungumziwa na Mwenyezi Mungu na kupatiwa mwongozo na kuambiwa kaeni hivi. Kumbuka waliambiwa wakifuata vile Bwana anawaambia. Bwana asifiwe. Basi watakuwa treasure yake Mwenyezi Mungu. Na sasa Bwana anawashukishia hizi sheria. Na hii sheria of course inawaweka kwenye njia ya maadili. Kwa hivyo sasa wanakuwa hata moral zao zinabadilika, wanaanza kufuata sheria ambazo ni za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Lakini sheria zenyewe pia, wakati Bwana ameanza kupeana sheria, sababu hii sheria inatuonyesha vile Bwana anataka. Hii ndio standard ya Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo kama wanadamu tunafaa kuishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tena tunapoangalia sheria yenyewe tunaona kushindwa kwetu. Bwana apewe sifa. Sababu unapoangalia sheria kuna mambo utaona pale ambayo wewe kama mwanadamu haujatenda. Bwana asifiwe. Ama wewe kama mwanadamu umevunja, ama wewe kama mwanadamu umeanguka katika hii jambo au katika jambo lingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sheria iko mahali juu. Hata kama wanadamu tunapoiangalia tunaona yale mambo yako pale, ile Bwana angetaka kila mtu awe amefikia, wengi tumepungukiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi hatujafikia hiyo standard. Kwa hivyo wakati wote tunapoangalia sheria inakuwa ni kama kioo ambayo inakuonyesha kule umeanguka. Bwana asifiwe. Hapa haujafaulu, hapa umeanguka, hapa ndio umepata 9 out of 10, lakini 9 out of 10 kwa sheria hiyo ni kuanguka, hiyo ni fail. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunapoiangalia tunaona udhaifu wetu kama wanadamu. Na kwa sababu ya hii basi inamaanisha tunahitaji Mwokozi. Bwana asifiwe. Sababu kama wanadamu ni ngumu kufikia hiyo standard. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona hata baada ya kupewa hizi commandments waliambiwa tena, kuna tena vile waliambiwa kuhusu kwenda na kutoa mbuzi kila mwaka, labda utaenda utatoa mbuzi sababu ya kuvunja hizi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ilijulikana kwamba watavunja, lakini hata wakivunja basi mtapeleka mbuzi ama mtapeleka ng'ombe ama whatever sacrifice itatolewa pale ili kuweza kuwatakasa dhambi zao. Bwana apewe sifa. Kuna mmoja tu ambaye hakuvunja hizi sheria. Bwana asifiwe. Naye ni Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Sababu hata tunaposoma kuhusu Kristo hakuna wakati tunamuona ameenda na mbuzi mbele ya kuhani, mbuzi achinjwe sababu ya dhambi zake. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe hakuwa na dhambi. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe aliishi kama mapenzi yake baba yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Bwana anashukisha hizi commandments, anaanza kushukisha hizi sheria zake.
Ili mwanadamu aelewe hii ndiyo mapenzi ya Mungu. Wakati wote umepungukiwa, unajua sijakaa kama mapenzi yake. Bwana asifiwe. Sijatenda kama vile Bwana anataka. Hebu tusikie hizi sheria. Hebu tusomee kutoka ya kwanza.
Niĩ nĩ niĩ Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri o nyũmba-inĩ ya ũkombo.
Soma mpaka 6.
Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri o nyũmba-inĩ ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o na gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana kĩndũ gĩ gũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre, nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ o na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa.
Amen. Ati mimi, kwa hivyo sheria ya kwanza ambayo Bwana anashukisha anawaambia, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Bwana apewe sifa. Sheria ya kwanza ambao wanapewa, wasiwe na mungu mwingine, wasianze kuwa na miungu. Bwana asifiwe. Yeye peke yake ndiyo Mungu. Yeye ndiye aliwatoa kutoka utumwa kule Misri. Kwa hivyo wasiwe wa kuabudu miungu mingine. Bwana apewe sifa. Hiyo ndiyo sheria ambao wanapatiwa ya kwanza, kwa sababu kule wametoka, nchi ambao wametoka Misri, walikuwa na miungu wengi zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wao ni watu walikuwa wanaomba, wako na miungu kila mahali. Kwa hivyo walikuwa na miungu wengi, lakini Bwana anapowazungumzia sasa anawaambia kwamba Mungu ni mmoja peke yake. Bwana asifiwe. Na kwamba yeye ndiye Mungu, na kwa hivyo wasiwe na miungu mingine ila yeye, Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Tena wanaambiwa usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Bwana asifiwe. Ati usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wasitengeneze sanamu mfano wa chochote ambacho wanaona na macho yao hapa duniani. Bwana asifiwe. Wasichukue hiyo sanamu na kuabudu au kuanza kuiomba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa tunaona wakikatazwa kuhusu ibada ya sanamu. Bwana asifiwe. Wanaambiwa waache mambo ya kuabudu sanamu. Na kumbuka, kila mtu ambaye anageukia Mungu, Mungu muonyesha rehema. Na hapa Bwana anawaambia ati usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Wale wote ambao wamemchukia Bwana, Mungu huwapatiliza mpaka kizazi cha tatu na cha nne. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile kitu tunafanya dakika hii inaweza kuaffect kizazi cha tatu na cha nne. Bwana asifiwe.
Amen.
Vile kama unampenda Mungu ama kama unamchukia Mungu, hiyo itaonekana pia kwa vizazi vyako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna vizazi ambao siku ya leo wanaishi kwa baraka, lakini ni sababu ya vile babu zao waliogopa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna nchi tunaona watu ambao hawana shughuli na Mungu, lakini wao baraka yao ilitokana na babu zao wale walimuogopa Mungu. Bwana asifiwe. Which means baada ya wao vizazi vyao ambao zinakuja na wao wanamchukia dakika hii watakuwa taabani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndio unaona kuna nchi ni kama ni kuenda zinaenda chini, sababu watu wale wanazaliwa hawamuogopi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni tuchunge zaidi, na Bwana anasema yeye hubariki wale wanampenda yeye huwabariki. Bwana asifiwe.
Lakini ibada ya sanamu wanakatazwa. Hebu soma tu hapo Deuteronomy 4:12. Kumbukumbu 4:12.
Nake Jehova akĩaria na inyuĩ e mwaki-inĩ ũcio thĩinĩ, makĩigua mũgambo wa ciugo ikĩario. Makĩigua. Nake Jehova akĩaria na inyuĩ e mwaki-inĩ ũcio thĩinĩ, mũgĩkĩigua mũgambo wa ciugo ikĩario, na mũtigana kuona mũhianĩre wa mũndũ o na ũrĩkũ, tiga o mũgambo wiki mwaiguire.
Soma tu 13.
Nake akĩmũmenyithia ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa aarĩkanĩire na inyuĩ, agĩgĩathana atĩ mũkĩrũmagĩrĩre, nakĩo nĩkĩo maathani marĩa 10, agĩkĩmaandĩka ihengere-inĩ igĩrĩ cia mahiga.
Amen. Kwa hivyo hapo wanakumbushwa wakiambiwa ati Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu. Bwana apewe sifa. Hapa ni baadaye wakikumbushwa kuhusu hii sauti ambao walisikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaambiwa mulisikia sauti hiyo siku, mulisikia sauti hiyo siku, mulipewa agano la Mungu, mulipatiwa commandments. Bwana asifiwe. Hiyo siku hamkuona umbo, mulisikia sauti peke yake. Bwana asifiwe. Kumaanisha kwamba nanyi msitengeze sanamu au mtengeze umbo yoyote ya kusema huyu ndio Mungu. Bwana asifiwe. Sababu Bwana alipowazungumzia alinena, walisikia sauti tu, lakini hawakuona umbo lolote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wasitengeneze of course sanamu na kuanza kuhubiri, kwa sababu kumbuka Bwana ni roho, His spirit, na wale wanamuomba watamuomba kwa roho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hakuna kitu yoyote duniani tunaweza linganisha na Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Yeye ni tofauti. Wale ambao huomba hizo sanamu wamekuwa pumbavu. Bwana apewe sifa. Hawajui, hawaelewi, hata wanaambiwa hizo mmechonga mtafanana nazo. Bwana asifiwe, sababu hazisikii na hazioni. Na Bwana amewakataza kuhusu ibada ya sanamu. Hebu soma tu hapo 1 Corinthians 10:14. Wakorintho wa kwanza 10 hapo 14.
Endwa akwa, tondũ wa maũndũ macio-rĩ, ũragĩrai ũhoro wa kũhoya mĩhianano. Nĩ kwaria ngwaria taarĩ andũ ogĩ ngwarĩria. Inyuĩ kĩgereri ũrĩa nguuga, kĩgereriei ũrĩa nguuga. Atĩrĩrĩ, gĩkombe gĩa kĩrathimo kĩrĩa tũrathima.
Hapo tu 14, eh?
Sorry, yeah.
Ati kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Kimbieni ibada ya sanamu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tusiwe wa kushiriki katika ibada ya sanamu. Bwana asifiwe. Bwana alinena na wanadamu ndio, lakini hakuwaonyesha umbo ambao watatengeza waabudu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ibada ya sanamu, amri ya pili ilikuwa wakimbie, waondokee ibada ya sanamu. Hebu tuingie hapo 7. Tusomee 7. Bado katika Exodus.
Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩgũkorwo Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana, hii sasa ni ya tatu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajae jina lake bure. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa kuna umuhimu wa kuliheshimu jina la Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Hata tunapoomba ile ombi Yesu Kristo alitufunza, tunasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Bwana apewe sifa. Kwa Kwa hivyo jina la Bwana linafaa kutukuzwa, ni la kuheshimiwa. Bwana asifiwe, sio la kutajwa ovyo ovyo. Wengine husema Mungu amesema na hajasema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata katika mazungumzo yetu jina la Bwana sio la kutajwa ovyo ovyo. Kuna wengine wamezoea, Mungu akaniambia, na hajakuambia chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa very careful kutaja ovyo ovyo jina la Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Linafaa kuheshimiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Halifai kutajwa ovyo ovyo. Na sababu ya hii sheria, ati kuna hata watu waliogopa sana, na ikawa miaka mingi hata walikuwa neni jina ya Mungu. Bwana asifiwe. Walikuwa tu wanarifaa tu yeye, lakini hawasemi jina lake. Na hata ikawa hivyo, ati kuna wengine hata waliogopa kuandika, sababu hiyo karatasi ikipotea ama iharibike, wametenda dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna watu walichukulia na uzito sana, hata wakaogopa sana kuhusu kutaja jina la Mwenyezi Mungu. Na hii ndio ilikuwa sheria ya tatu. Na tunapoomba ombi la Our Father tunasema hallowed be thy name, jina lako litukuzwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndugu na dada, kuna umuhimu wa kuliheshimu jina lake Mwenyezi Mungu. Hebu soma 8
Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage.
enda mpaka 11.
Rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra o na ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja, kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ. Nĩgũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa rĩnene o na indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra.
Amen. Ikumbuke siku ya Sabato. Hii sasa ndio the fourth commandment, amri ya nne. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, na siku ya nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hivyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tunaona wakipewa amri ya kuheshimu siku ya saba. 6 days fanyeni kazi, lakini siku ya saba hiyo ni siku ya Sabato. Bwana asifiwe. Kwa sababu Bwana alipumzika siku ya saba, hata nanyi mpumzike siku ya saba. Bwana asifiwe. Ni siku ya mapumziko. Kila mtu, Muisraeli au mgeni, hata wanyama wako pale ndani, wote walifaa kupumzika, hata kama ni watumishi. Bwana asifiwe. Hata kama ni mfanyikazi wako, siku hiyo hafanyi kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakaambiwa kuhusu umuhimu wa siku ya Sabato. Bwana asifiwe. Keep holy the Sabbath day. Kwa hivyo hiyo siku ikawa ni muhimu sana waiweke. Bwana asifiwe. Of course sisi tunaweka Sunday, lakini kuna Saturday na kuna Sunday, kuna historia kati ya hizo mbili. Bwana apewe sifa. But hatutaingia hapo kwa sasa. But 6 days fanya kazi, lakini siku ya saba ni siku ya kupumzika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa wameambiwa kuhusu kupumzika, lakini hii mafunzo na hii sheria ambao wanapewa, kuna vile hii sheria inalenga jambo ambayo inakuja. Bwana asifiwe. Lakini wameanziwa na kupewa sheria, lakini hii sheria inalenga jambo fulani ambayo inakuja baadaye. Bwana asifiwe. Lakini wanaanza na hii sheria kwanza. Bwana asifiwe. Ambayo watakaa nayo miaka kadha wa kadha mpaka wakati jambo fulani itatokea. Bwana apewe sifa. Kwa Hivyo ikawa kwamba wafanye hivi. Kwa hivyo hii ni kama kivuli ya mambo yajayo. Bwana asifiwe. Sababu pia kuna kazi ambayo ilifanywa na Kristo ambayo inatuingiza pia katika kupumzika. Bwana apewe sifa. Tuingie hapo 12. Somee 12.
Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku.
Amen. Kwa hivyo tumeona hizi commandments ama amri hizi za kwanza ambao tumesoma, tunaona inanena sana kuhusu Mungu. Bwana asifiwe. Lakini sasa tunaingia katika amri ambazo sasa zinanena kuhusu sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Ya kwanza hapa inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewao na Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe. Waheshimu baba na mama. Kwa hivyo tuheshimu hawa watu ambao walileta uhai duniani. Bwana asifiwe. Hawa ndio walilea uhai huu. Hawa ndio wamekuwa wakulinda uhai. Bwana apewe sifa. Kila mtu binafsi wazazi wamekulea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaambiwa tuheshimu hawa wazazi. Na hii ni kama hii tunaambiwa, in fact tukiangalia katika Waefeso 6:2 inasema kwamba hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Bwana asifiwe. Hebu soma tu hapo Waefeso 6:2. Efeso 6:2.
Tĩa thoguo na nyũkwa, rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩna kĩĩranĩro, nĩgetha maũndũ maku magaacĩre na ũtũũre hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ.
Hebu soma 3. Ati waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Bwana apewe sifa. Ati ukae siku, upate heri na ukae siku nyingi katika dunia. Kwa hivyo hii ni kama tunapofanya hivi tunakuwa watu ambao ni watulivu maishani. Tunakuwa na aina fulani ya ustawi katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kuna vile tunakuwa prosperous wakati tunapo waheshimu wazazi wetu. Bwana asifiwe. Sababu hii amri iko na ahadi, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Siku zako zinakuwa nyingi katika hiyo nchi Mungu amekupatia. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati unapoheshimu wazazi wako. Kwa hivyo inaonyesha hapa kwamba wakati tunawaasi wazazi wetu, when we rebel, tunakuwa wakuasi wazazi, hiyo ni hasara kubwa kwako. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao tunahesabu hasara sababu ya kuasi wazazi. Bwana asifiwe. Hauelewi hasara hii imetoka wapi maishani, lakini ni sababu ya kuasi wazazi. Ni amri ambayo imetoka kwa Mungu na ni amri ambayo iko na ahadi. Bwana asifiwe. Tenda hivi nawe hivi itakutendekea. Bwana asifiwe. Unapowafanyia hivi nawe siku zako zinakuwa nyingi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna watu ambao hufurahia baraka fulani maishani mwao sababu ya kwamba wao huheshimu wazazi wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Heshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewao na Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika hali hii ya wazazi hakuna mtu atasema ni watoto wanaambiwa. Bwana asifiwe. Hata sisi watu wazima bado kuna utaonyesha mtu mzazi wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama yuko haya, that is okay, lakini kwa wale ambao bado mzazi yuko mahali fulani, uko na kazi. Bwana asifiwe.
Heshimu huyo mzazi. Na hii ndiyo commandment ya 5. Hebu soma 13.
Ndũkanoragane.
Hii sasa ni commandment ya 6. Usiue. Kuchukua uhai wa mtu bila uhalali. Bwana apewe sifa. Kuna umuhimu wa kuheshimu maisha. Bwana asifiwe. Maisha ni muhimu na ni lazima iheshimiwe. Watu wanafaa kuishi kwa amani moja na mwingine bila kuwa na vurugu. Violence haifai kuwa kati yetu. Bwana asifiwe. Wala ni nyumbani au ni jirani au ni nani. Kuua sio vizuri. Bwana apewe sifa. Imekatazwa. Kwa hivyo tukitembea, najua nikisema nani hajaua tutasema of course. Wengi wetu tutafurahia kwamba hatujaua. Bwana apewe sifa. Sababu tunajua katika Bible inasema tusiue. Bwana asifiwe. Lakini Kristo akaonyesha kwamba amri hii pia inatukataza kuchukia mwingine. Hebu soma Matthew 5:21. Matthew 5:21 mpaka 24.
Na oima hau
Matthew 5.
nĩmũiguĩte atĩ andũ arĩa a tene nĩmerirwo ũũ, ndũkanoragane, na mũndũ ũrĩa ũkoragana no nginya atuĩke wa gũcirithio. No niĩ ngũmwĩra atĩ mũndũ wothe ũrĩa ũkarakarĩra mũrũ wa ithe no nginya atuĩke wa gũcirithio. Ningĩ o mũndũ ũrĩa ũngĩra mũrũ wa ithe, we ndũrĩ bata, nĩagatuĩka wa gũcirithio nĩ kĩama. Nake ũrĩa ũngiuga we wĩ mũkĩgu nĩagatuĩka wa gũcirithio nĩ kĩama. Sorry. Nĩagatuĩka wa gũikio mwaki-inĩ wa Jehanamu. Tondũ ũcio-rĩ, akorwo nĩ ũgũtwara kĩheo gĩaku kĩgongona-inĩ kĩrutĩrwo Ngai, na hĩndĩ ĩyo wĩho ũririkane atĩ mũrũ wa thoguo arĩ na ũndũ nawe, ta tiga kĩheo kĩu gĩaku o hau kĩgongona-inĩ, ũthiĩ wambe ũkaiguane na mũrũ wa thoguo, na thutha wa ũguo ũcoke ũkarutĩre Ngai kĩheo gĩaku.
Amen. Ati mmesikia watu wa kale walivyoambiwa. Hawa tunasikia wakiambiwa dakika hii. Bwana asifiwe. Mumesikia wakiambiwa usiue. Na hakika tumesikia wakiambiwa usiue. Bwana apewe sifa. Na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, Kristo akinena, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza. Na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Yesu anaonyesha hapa kwamba hatufai pia hata kile kinafanyika ndani ya mioyo yetu, chuki kati ya moja na mwingine haifai kuwa pale. Bwana asifiwe. Hasira yako na mwingine hata hiyo haifai. Bwana apewe sifa. Hiyo Yesu analinganisha hiyo pia na kuua. Bwana asifiwe. Ati moyo wako unaweza kuwa umebeba chuki ndani yako kiwango kwamba hata labda unatamani huyo mtu afe. Bwana asifiwe. Kwa vile umemchukia ndani yako. Sisi tukikuangalia hatuoni, lakini kuna jambo ndani yako umechukia ndugu au umechukia dada kiwango kwamba hata ungemtakia mabaya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini Yesu anakataza kuhusu hiyo jambo kati ya moja na mwingine. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo sio tu kuua kwa kisu, kwa upanga, tujue kwamba hata mioyo yetu tusiwe na hiyo hasira au chuki moja ndugu na mwingine. Bwana apewe sifa.
Sio jambo ambayo inapendeza machoni pa Mungu. Bwana apewe sifa. Haya, hebu endelea 14.
Ndũkanatharanie.
Usizini, the seventh commandment. Bwana apewe sifa. Amri hii inasisitiza utakatifu wa uhusiano wa ndoa. Bwana asifiwe. Na umuhimu wa ndoa. Bwana apewe sifa. Tunakatazwa kuwa na uhusiano yoyote ya kimapenzi nje ya mipaka ya ndoa. Bwana apewe sifa. Ikiwa ndio hii ndoa yako, haufai kuenda nje ya ndoa yako. Bwana apewe sifa. Ni muhimu ukae katika confines za ndoa yako. Bwana asifiwe. Sababu unapoenda nje, basi unatenda dhambi ya kuzini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunafaa kuheshimu ndoa. Heshimu ndoa yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna umuhimu wa kuwa mwaminifu katika ndoa. Bwana apewe sifa. Kila mmoja awe mwaminifu katika ndoa. Lakini nayo Yesu pia akasema jambo kuhusu dhambi hii ya kuzini. Bwana apewe sifa. Hebu tusome hapo tena Matthew 5:27. Matthew 5:27.
Nĩmũiguĩte atĩ nĩ kwerirwo ũũ, ndũkanatharanie.
Aha, endelea.
No niĩ ngũmwĩra atĩ o mũndũ wothe ũngĩrora mũndũ-wa-nja na amwĩrirĩrie, nĩarĩkĩtie gũtharia nake ngoro-inĩ yake.
Amen. I think unaweza soma tu hapo mpaka 30.
Na rĩrĩ, kũngĩtuĩka atĩ riitho rĩaku rĩa ũrĩo nĩ rĩa gũkũhĩngithia, rĩkũũre ũrĩte, nĩgũkorwo nĩ kaba kĩĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ waku kĩũre, kwĩ mwĩrĩ waku wothe ũikio Jehanamu. Na kũngĩtuĩka atĩ guoko gwaku kwa ũrĩo nĩ gwa gũkũhĩngithia, gũtinie ũgũte, nĩgũkorwo nĩ kaba kĩĩga kĩmwe gĩaku kĩũre, kwĩ mwĩrĩ waku wothe ũtwarwo Jehanamu-inĩ.
Ati mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo dhambi yenyewe imetendeka hata kabla haijaonekana. Bwana apewe sifa. Sababu ni kupitia tu kuangalia kwa macho na bado unakuwa kwamba umezini na huyo mwanamke. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Kristo hapa ananena kwamba hii dhambi hata sio lazima iwe imetendwa physically, hata ndani ya moyo. Bwana asifiwe. Dhambi hiyo bado inaonekana. Kwa hivyo kunaweza kuwa na mtu anasema, sijaanguka, sijafanya hivi, lakini Kristo anasema hata ndani ya moyo bado hiyo ni kuzini. Bwana apewe sifa. Hata moyoni bado ni kuzini. Kwa hivyo tunaweza kuwa na watu wengi ambao kwa macho hatujaona lolote, lakini ndani bado madhambi imetendeka. Bwana asifiwe. Na najua tunaweza kuwa tunaangalia commandment, tunaangalia ya kwanza, hiyo nimeweka. Ingine ya pili, hiyo niko sawa, hii niko sawa. Bwana apewe sifa. But kuna mahali unafika unaona, hapa sasa, hapa nimeshikwa. Bwana asifiwe. Hapo pengine. Kumbuka commandments, vile mtoto wako anaweza kuja nyumbani na report form akuonyeshe nimepata 90%, utafurahi. Bwana asifiwe. Umepita. But ukikimbia mbele ya Bwana 90% ya commandments unaambiwa umeanguka. Bwana asifiwe. Rudia mtihani. Bwana apewe sifa. You have failed kwa yote, kwa hiyo moja ambayo umeanguka. Bwana asifiwe. Na ndio unaona hizi commandments ni kama kioo, sababu tunapoangalia ndio tuna realize hakika kuanguka kwetu. Bwana asifiwe. Na vile tuko nyuma kulingana, tuko chini zaidi ya mahali Mungu anataka tufike. Yeye anataka tuwe hapa, lakini tunapoangalia commandments tunajiona tuko huku chini. Bwana asifiwe. Tunaangalia na kuona hakika, basi hata kuna wengine wanasema basi ni nani ataokolewa? Bwana asifiwe. Basi ni nani atakayepata uzima wa milele? Sababu kila mmoja anayetizama anaona kuanguka. Kila mtu anayeangalia hizi sheria unaona Kuanguka kwako. Bwana asifiwe. Unaona areas nyingi ambazo haujasimama kama Bwana anavyotaka tusimame. Bwana apewe sifa. Hebu tuendelee tena. Turudi katika Exodus.
Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, sorry, ndũkanaiye.
Soma. Kuna tena hapo inasema hii ndio the eighth commandment ya 8, usiibe. Hii nayo inasisitiza kwamba kuna kila mtu haufai kuchukua mali ya ndugu yako au ya dada yako. Bwana asifiwe. Unafaa kuheshimu mali ya mwingine. Huyu ako na vitu zake, usiende ukamuibia ukachukua kitu ambayo unajua sio yako, ni ya mwingine. Bwana apewe sifa. Yule ambaye anaiba anafaa kuacha kuiba. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii jambo haimpendezi Mwenyezi Mungu. Kuchukua kitu kingine ambayo si yako haifurahishi Mwenyezi Mungu. Hata katika kitabu cha Efeso tunaonywa kuhusu hiyo. Hebu soma tu Efeso 4:28. Waefeso 4, soma hapo 28.
Mũndũ ũrĩa ũiyaga nĩatige gũcoka kũiya, kaba arutage wĩra akĩĩnogagia, ekage na moko make maũndũ marĩa mega, nĩgetha one kĩndũ gĩa kũhe mũndũ ũrĩa ũbataire.
Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yule ambaye anaiba aache kuiba. Bwana asifiwe. Fanya kazi kwa mikono yako, na unapofanya kazi kwa mikono yako wewe mwenyewe, Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Utapata chakula chako na hata utapata zaidi ya kumgawia yule mwingine ambaye ni mhitaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuiba usiwe kwanza, usijivunie hapo hata kuna wengine siku hizi hufurahi. Hata kuna wengine huonekana ni werevu sababu ya vile wameiba wengine. Bwana apewe sifa. Kuna mtu hata anachukuliwa kwamba huyu jamaa ako na akili, na ukisikiza akili yake ni kuiba. Bwana apewe sifa. Na watu wanafurahia na wanamchukua huyo mtu kama mtu ambaye anafaa. Bwana asifiwe. Kuna mwingine anaweza semekana ameiba sana, na huyo ndio tunataka kupigia kura. Huyu jamaa, huyu ana akili sana. Huyu jamaa huwa mjanja. Bwana asifiwe. Na anakuwa nani kama hero wetu. Bwana asifiwe. Tunamuinua. Hiyo sio jambo ya kufurahisha machoni pa Mwenyezi Mungu. Kila mtu na afanye kazi na Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Bwana asifiwe. Hata sisi tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, sisi ni mali yake. Tusiruhusu mwingine kututoa katika wema wa Kristo. Tunapokuwa nje ya Kristo tumeibiwa. Bwana asifiwe. Ni Kristo ameibiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujue hata sisi ni mali ya Yesu Kristo. Tukae pale tukijua tumenunuliwa pia sisi kwa damu ya Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasi pia tusikubali Yesu aibiwe kupitia sisi kutoka kwa wema wake. Bwana apewe sifa. We have been brought with a price. Hebu tuendelee 16.
Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo.
Ninth commandment, amri ya 9. Tunaambiwa kwamba usimshuhudie jirani yako uongo. Usimshuhudie jirani yako uongo. Kwa hivyo hapa sasa tunanenewa kuhusu kitendo cha kutoa ushuhuda wa uongo juu ya mtu mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Kunaweza kuwa hata labda watu wako katika mahakama, mtu ameshtakiwa na jambo fulani, nawe unatokea pale na kutoa ushuhuda wa uongo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu waaminifu. Kama ni ukweli, nena ukweli. Bwana asifiwe. Linda sifa na haki za mtu yule mwingine. Kuna mwingine anaweza sikia fulani anaongelelewa vibaya na unajua ni uongo kile watu wanasema, na badala ya kuchangia pale labda unyamaze. Bwana asifiwe. Unaacha wafikirie kwamba huyu jamaa ni mbaya na sio mbaya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu waaminifu. Tusiwe watu ambao wako na uchongezi. Bwana apewe sifa.
Au watu ambao wako na upotoshaji ndani yao au masengenyo ya aina fulani. Bwana asifiwe. Unasema hivi lakini unajua ndani yako sio ukweli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu ambao ni wa kweli. Kile kinatoka ndani yako kiwe ni ukweli. Bwana asifiwe. Slander, uchongezi, tuondoe ndani yetu. Unajua kuna mtu mwingine anaweza ongea jambo na anaiongea ili adhuru yule mwingine. Yesu Kristo alipokuwa ameshikwa, kuna watu walitokea na wakaongea kuhusu Kristo, walitoa ushuhuda wa uongo. Bwana asifiwe. Ili kwamba Kristo asulubiwe. Na kumbuka kutoa ushuhuda, hata kuna jambo pia ingine. Kuna vile pia unaweza nena jambo ya ukweli, lakini uiseme na njia ambayo itakaa ni kama yule mtu amefanya kitu mbaya. Bwana asifiwe. Tuseme kuna kitu imepotea kwa kanisa na watu wanatafuta. Nilikuwa nimeacha hiyo simu hapa imepotea. Na mtu na kuwe labda kuna mtu alitoka na akaenda. Na usikie mwingine akisema hivyo nimeona amebeba hiyo bag akienda. Ni kweli amebeba bag na ameenda, but the way umeisema imefanya huyo mtu awe mshukiwa, hata kama yeye sio mshukiwa. Kwa hivyo tumekuwa experts, tunaweza zungumza jambo na njia ya kusukumilia kulaumu fulani bila na unatumia ukweli kufanya hivyo. But the way utasema hiyo ukweli. Bwana asifiwe. Yesu alisema ya kwamba temple ataijenga na siku 3. Bwana asifiwe. Lakini watu walichukulia tofauti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna vile unaweza chukua ukweli na uibadilishe ikae ni kama kuna jambo imefanyika ambayo sio nzuri. Again, tunaweza rudia ripoti ya mtu na hawe hujafanya uchunguzi. Watu wanaongea kuhusu huyu, nawe pia unaanza kurudia hiyo jambo kwa mtu mwingine, lakini haujafanya uchunguzi ujue kama ni ukweli. Wewe umesikia watu wakiongea na umechukulia na ukaendelea nayo na hujui kama ni ukweli. Kwa hivyo unaendelea na kutoa ushuhuda ambao ni wa uongo. Kwa hivyo tuwe watu wa kweli, ndugu na dada. Jambo lolote tunawasilisha tuhakikishe kwamba ni ukweli. Bwana asifiwe. Hebu tuende kwa the next one.
Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ.
Oh, hebu ngoja kabla tusome hapo, hebu ingia tu hapo katika Mark 14:57. Mark 14, hebu soma hapo 57.
Gũgĩcoka gũkĩrũgama andũ amwe makĩmũigĩrĩra kĩgenyo makiuga, twaiguire akiuga atĩrĩ, nĩngatharia hekarũ ĩno yakirwo na moko, na mĩthenya ĩtatũ nĩngaka ĩngĩ ĩtakĩtwo na moko.
Amen. Ati hapa ndipo pale Yesu Kristo alipokuwa wanatoa ushuhuda wa uongo wakisema, ati wengine wakasimama wakamshuhudia uongo wakisema, sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili lililofanyika kwa mikono, na katika siku 3 nitajenga jingine lisilofanyika kwa mikono. Bwana asifiwe. Hiyo jambo amesema ni kweli, alisema hata kuhusu hekalu, lakini hakuwa anamaanisha hekalu physical. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo pia wanatumia ukweli kama njia ya kufanya akae yeye ni guilty. Bwana apewe sifa. Haya, hebu tuingie hapo Exodus 17. Sorry, 20:17.
Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja, kana ndegwa yake kana ndigiri yake, ona kana kĩndũ gĩake gĩothe.
Amen. Ati usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa usitamani nyumba ya jirani yako. Do Do not covet. Bwana apewe sifa. Usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi, wala ng'ombe wake, wala punda, wala chochote alicho nacho jirani yako. Kwa hivyo hii inatuonya dhidi ya kutamani mambo mbalimbali ambayo ni ya jirani yako. Bwana asifiwe. Katisha na tamaa ya mali za wengine. Bwana asifiwe. Usiwe na tamaa ya vitu ambavyo ni vya mtu mwingine. Bwana asifiwe. Iwe ni mali, iwe ni mke wake, iwe ni nyumba yake, usiwe na tamaa. Bwana asifiwe. Ridhika na baraka zile ambazo wewe uko nazo kwako. Kwa hivyo tuache mambo ambayo ya kutamani nyumba ya jirani au vitu ambavyo viko katika nyumba ya jirani. Bwana asifiwe. Na hii ukiangalia hizo zingine zimesemekana, hii dhambi ya kutamani cha mwingine, Bwana asifiwe, ni dhambi ambayo ukikompea na hizo zingine, hii haionekani. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaweza kuwa anatamani lakini hauoni ndani yake kwamba anatamani ya mwingine. Bwana apewe sifa. Sababu hii haionekani. Hakuna vile unaweza ipima useme ai, huyu jamaa anatamani sana mali ya mwingine ama vitu vya mwingine. Bwana apewe sifa. Au anatamani mke wa mwingine. Bwana apewe sifa. Haionekani kwa macho, ni dhambi ambayo iko ndani ya moyo. Bwana asifiwe. Mtu anaweza kuwa ametembea kwako, lakini hapo amekaa anaangalia, labda yuko hii kama ingekuwa nyumba yangu. Bwana asifiwe. Ametamani ndani ya moyo wake, hii hawa wafanyikazi kama wangekuwa wangu. Hata kuna wengine huanza kuongea na mfanyikazi wako, umekuwa ukifanya kazi hapo au furahia hapa kazi, sababu anataka akuje kwake. Ameona huyo mfanyikazi na yeye amejaribu kuwa na wafanyikazi wengi, labda hafanikiwi. Bwana apewe sifa. Mtu anaangalia, ametembea kwako, anaangalia, anaona hizo ng'ombe kama zingekuwa zangu. Juu ng'ombe zako zinakaa ziko zimenona vizuri, ziko healthy. Bwana asifiwe. Mtu amekaa hapo anatamani. Mwingine amekaa ameangalia, anaona ai, kama huyo angekuwa ndio mke wangu, wakati ameletewa chai pale. Bwana asifiwe. Na amekuja kukutembelea, ni rafiki yako, lakini ameangalia already, ameanza kuona huyo kama angekuwa ndio mke wangu, na labda mke wake yuko kwa nyumba, lakini ameanza kutamani wa mwingine. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii coveting ni tamaa mbaya. It's as in, kuna vile imekuwa described na lugha tofauti. Bwana asifiwe. Kuna hata pengine inaitwa panting after, ni kama unatamani kwa undani, passionately, jambo ambayo ni ya mwingine na sio yako. Bwana apewe sifa. Sio tu kwa juu juu, ndani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunafaa kuwa wa kutosheka na kile tuko nacho. Hebu soma tu hapo Ephesians 5:5. Soma tu hapo Efeso 5:5.
Tondũ nĩ mũĩ wega ũndũ ũyũ, atĩ mũhũri maraya kana mũndũ mwaganu kana ũrĩa ũcumĩkagĩra indo ciene, na rĩrĩ, ũrĩa wĩkaga ũguo no mũhoi mĩhianano. Andũ acio-rĩ, gũtirĩ wĩna Ngai ona rĩrĩkũ, gũtirĩ igai. Okay. Gũtirĩ wĩna igai ona rĩrĩkũ akagaĩrwo ũthamaki-inĩ wa Kristo na wa Ngai.
Ati maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na wa Mungu. Hebu soma tena hapo Hebrew 13:5. Hebrew 13:5.
Mĩikarĩre-inĩ yanyu-rĩ, ikaragai mũtegũkorokera mbia na mũiganagwo nĩ indo iria mwĩ nacio. Mũmbai we mwene nĩoigĩte atĩrĩ, ndirĩ hĩndĩ ngagũtigĩrĩra kana ndigane nawe ona atĩa.
Amen. Ati msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ikiwa ni jambo hauna hii, hauna ingine, yeye aliyekuita hatakuacha. Bwana asifiwe. Atakubariki na ile wewe unataka. Bwana apewe sifa. Lakini acha kutamani ya jirani. Bwana asifiwe. Tusiwe na hiyo tamaa mbaya, sababu hii coveting ni tamaa mbaya ambayo inaweza leta chuki na uwivu kati ya watu. Bwana apewe sifa. Ni tamaa ambayo inaweza leta, inaambatana na hisia za uwivu na chuki kati yetu, sababu unatamani kwa shauku. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuondokee hii jambo, sababu ubaya wake ni kwamba haionekani. Hebu soma tu Matthew 5. Matthew 5:17.
Tigagai kwĩgereria atĩ ndokire gũtharia watho kana mohoro ma anabii, ndiokire kũmatharia, no kũmahingia.
Ati umesoma Matthew 5 hapo.
5:17.
Ati msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kulitimiza. Kwa hivyo kila jambo Yesu anasema kuhusu zile sheria Israel wanapatiwa, amekuja kutia nguvu. Bwana apewe sifa. Hebu endelea. Endelea tu mpaka 20.
Tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ na ma, atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa igũrũ o na thĩ gũgathira, hatirĩ kairia ka ii kana gakururo ga ti gagathira watho-inĩ o na rĩ, kinya maũndũ mothe maguo makahingio. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, o mũndũ ũrĩa wa kwagarara rĩathani rĩmwe rĩa maathani macio, o na rĩ inyinyi mũno, na arutage andũ gwĩka ũguo, mũndũ ũcio nĩagatuo mũnyinyi kũrĩ arĩa angĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ. No rĩrĩ, ũrĩa ũrĩmaiguaga na amarutanage, mũndũ ũcio nĩagatuo mũnene ũthamaki-inĩ wa igũrũ.
Amen. Ati msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kulitimiza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yoyote atakayevunja amri moja kati ya hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Kristo ananena kuhusu ati yote, hakuna anafai kufunza mwingine kuvunja amri ambazo Bwana amepeana. Bwana asifiwe. Na kwamba yeye vile amekuja kuzitia nguvu, hakuja kuzitangua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo amekuja ili kuzitia nguvu. Na yule atakayefunza kuvunja hizo amri ataitwa mdogo katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa hiyo ndio amri, hiyo amri tumesoma, hiyo ndio amri ya 10. Bwana asifiwe. Kwa hivyo those are the 10 commandments. Hizo ndizo sheria 10. Na Kristo naye pia alipokuwa akifunza alikuwa ananena jambo kuhusu hizo amri. Bwana asifiwe. Ikisemekana usifanye hivi, na Kristo anasema hata hii bado ni hiyo. Bwana apewe sifa. Hata moyoni mwako kile kinatendeka bado umevunja. Bwana asifiwe. Na wakati huo watu walikuwa wanangoja waone na macho ili wampige mtu mawe, lakini Kristo anasema hapana, hata kile kinafanyika moyoni Bwana asifiwe. Hiyo pia ni dhambi. Na kwa hivyo tunapoangalia hizi amri, kila mmoja wetu tunajipata mahala pale. Kuna mahali utakaa uone, kama ni wewe unafanya una mark, assume wewe ndio mwalimu. Na sasa ushafanya mtihani sababu umeishi maisha mpaka dakika hii. Sasa unaanza kuweka tick na uweke wrong mahali umeanguka. Bwana asifiwe. Utaona kuna mahali unaweka wrong, kumaanisha kuna mahali umepungukiwa ukijilinganisha na sheria. Bwana asifiwe. Sote tunaambiwa kwamba we are fallen short of the glory of God. Bwana apewe sifa. Katika jambo moja au jambo lingine kuna mahali tumeanguka. Na kwa hivyo inaonyesha tunahitaji mkombozi. Bwana asifiwe. Na ndio unaona Yesu alikuja. Bwana apewe sifa. Na ndio sababu Kristo alikuja, sababu kama wanadamu hatuwezi, hii mtihani ni ngumu, tunaanguka. Bwana asifiwe. Lakini Yesu amekuja na Roho Mtakatifu akaingia ndani yetu. Bwana apewe sifa. Na tukimkubali yeye, yeye ndio, kumbuka, yeye ndio sadaka iliyotolewa sababu ya dhambi zetu. Bwana apewe sifa. Na kupitia mwongozo wake Yesu Kristo through the Holy Spirit, Bwana asifiwe, tutajipata kwamba tumetii hizi sheria bila kujua. Bwana apewe sifa. Bila hata kupenda kwako, lakini utapata Roho akituongoza, tutaepukana na tutatenda kama mapenzi ya Mungu without our own effort. Bwana asifiwe. Hata sio wewe unajaribu, utapata kwamba kuna mambo hawezi fanya. Bwana asifiwe. Sababu ya huyo Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tujue kwamba ndio tumeanguka, lakini Kristo ndiye amekuja kutuokoa. Bwana asifiwe. Kazi ambayo alifanya msalabani ni ili kutufikisha tuweze kufika kwa standard ya baba yake. Sababu akituangalia anaona hapana, sisi ni very low quality. Bwana asifiwe. Na ili tufike standard ya baba yake ni yeye alikuja atufikishe pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ametufanyia kazi muhimu zaidi. Hebu tuendelee, lakini tutanena zaidi kuhusu hiyo. Hebu tuendelee 18.
Na rĩrĩ, andũ arĩa othe maarĩ ho makĩigua ngwa ikĩgamba, na makĩona heni, o na makĩigua mũgambo wa coro ũkĩgamba. Ningĩ makĩona kĩrĩma makĩrũgama haraya. Magĩkĩĩra Musa atĩrĩ, "Aragia na ithuĩ arĩ we, na nĩtũkũigua, no Ngai nĩatige kwaria na ithuĩ tũtigakue."
Watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi, na watu walipoyaona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi, tusije tukafa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu ambao walikuwa pale na wakaona yale yote yalitokea, hawa watu ambao pia walisikia sauti ya Mungu waliogopa. Wameenda wameambia Musa, wewe enda uongee na Mungu, kuja utupatie ripoti, lakini usiache Mungu atunenee. Akinena nasi tutakufa. Bwana apewe sifa. Na unaona kutoka hapo tunaona Musa hata alienda na alikuwa anazungumza na Mungu, kisha anawaletea ripoti. Wao ndio walikataa kusikia Mungu. Bwana asifiwe. Otherwise Bwana alikuwa amekuja anene, watu wasikie, waamini. Bwana asifiwe. Nao tunaona wamesikia, lakini hiyo kile wamesikia imewatisha mpaka wanaambia Musa, enda umwambie asiongee na sisi. Bwana asifiwe. Kuna wasomi tofauti ambao katika hii jambo kuna wengine wanasema watu walisikia yote ambayo Mungu alisema, lakini kuna wengine wanasema hapana, walisikia tu commandments za kwanza alafu ndio hivyo. Bwana asifiwe. Lakini hii ni vile watu tu wanazungumza, lakini tukiangalia hapa tunaona Mungu alikuwa na sababu ya kunena na Israeli. Bwana asifiwe. Alisema nitawanenea ndio wajue kwamba Musa, ndio waogope Musa anapozungumza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu watu wasikie sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Ndio wakitoka hapo wasiseme ni Musa amesema. Watatoka hapo wakisema hii mambo tuliambiwa na Mungu, sio Musa. Bwana apewe sifa. Ili waamini kile Bwana amesema. Ati watu wakaona wakatetemeka, wanaambia Musa, enda uongee na Mungu, usiache atunenee tutakufa. Hebu endelea 20.
Nake Musa akĩĩra andũ atĩrĩ, "Tigai gwĩtigĩra, nĩgũkorwo Ngai nĩ gũũka okĩte kũmũgeria, na atĩ ũhoro wake wa ũrĩa etigagĩrwo ũmũkore, mũtikehie."
Nao andũ acio magĩkĩrũgama haraya, nake Musa agĩkuhĩrĩria nduma-inĩ ĩrĩa ndumanu harĩa Ngai aarĩ.
Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana ananena watu watishike, wasifanye dhambi, wakumbuke hiyo sauti, wakumbuke yale mambo waliona, ambao kwa Biblia inarudiwa mara mingi kusemekana hao watu waliona mambo na walisikia mambo ambayo dunia haijaona tena. Bwana asifiwe. Na walikuwa wanaambiwa hivi, ndio kama mzazi utaambia mtoto wako kile uliona na utamwambia hivi ndivyo tuliambiwa. Bwana apewe sifa. Na mtoto ataambia mwingine na mwingine. Kwa hivyo haitakuwa tu ni Musa alisema, but hata wazazi watakumbuka nini Mungu aliwaambia. Bwana apewe sifa. Lakini sasa wanaambia Mungu, wewe, I mean, wanaambia Musa, wewe nena naye, usiache anene nasi. Lakini Musa anawaambia wasiogope. Ati watu wakasimama mbali, naye Musa akakaribia ile giza kuu Mungu alipokuwapo. Kwa hivyo sasa watu wakakaa mbali, Musa yeye sasa ndiye akaenda akakaribia giza kuu mahali Mungu alikuwa. Hebu tuendelee.
Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa ũkwĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ, inyuĩ inyuene nĩmweyoneire atĩ nĩ niĩ njarĩtie na inyuĩ ndĩ o igũrũ. Mũtikanathondeke ngai ingĩ cia kũhoyanĩrio na niĩ, ngai cia betha o na kana ngai cia thahabu, mũtikanaciĩthondekere o na atĩa.
Amen. Ati Bwana sasa ananena na Musa, akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi. Wamekataa kusikia sasa, wewe Ariana yake, Bwana asifiwe, asinene nasi. Lakini Bwana anaambia Musa, ambia wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mumeona ya kuwa nimenena nanyi. Bwana asifiwe. Kutoka mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo mumeona ya kwamba nimenena na nyinyi kutoka mbinguni. Bwana asifiwe. Hiyo ni ushuhuda ambao mtu hawezi sahau. Bwana asifiwe. Ikiwa ni leo, hawa watu wangekuwa waenda kwa makanisa kila Sunday kutoa ushuhuda, na hiyo ndio inakuwa mahubiri. Bwana asifiwe. Kusema vile Mungu aliwazungumzia. Kwa hivyo Mungu anaambia Musa awaambie ati nyinyi wenyewe mumeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni. Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie. Bwana asifiwe. Hapo ndio umefika hapo 23 eh?
Yes.
Kwa hivyo wanaambiwa wasitengeneze miungu ya fedha au ya dhahabu, wasiabudu miungu mingine. Bwana asifiwe. Wasitengeneze, na Mungu anawarudia hiyo jambo. Bwana apewe sifa. Kuhusu sanamu. Na ungefikiria mwanadamu ni mwerevu atasikia na aelewe. Bwana asifiwe. Sababu baada ya siku 40 kutoka dakika hii, hao watu walikuwa wametengeza sanamu na walikuwa wanarudi Misri, ati Mungu hayuko. Bwana asifiwe. Tuatara 40 days. Leo mararivyo. Bwana asifiwe. Tukihesabu 40 days kutoka dakika hii wanazungumziwa, utawapata wametengeza sanamu ya ng'ombe, wanasema hiyo ndio Mungu yao, na wanarudi Misri kwa Farao, watumikie Farao. Bwana apewe sifa. Kuonyesha kwamba wanadamu, I don't know nini mbaya na sisi. Bwana asifiwe. Sababu unaweza fikiria hii ndio inahitajika ili watu waamini. Na hata Pastor Joyce amekuwa akinena mara mingi akisema, Bwana tenda jambo watu waamini. Bwana asifiwe. Hebu angalia nini ilitendeka na watu wakaamini. But 40 days later wamegeuka. Bwana asifiwe. Which means Mungu anaelewa wanadamu zaidi. Bwana apewe sifa. Anajua hata mfanyiwe nini, bado itafika mahali tumbo ikusumbue ama uanze kuona ai, nimekaa hapa sana, nimechelewa, kitu itafanyika na mtu arudi nyuma. Bwana asifiwe. Can you imagine sauti ambayo walisikia? Hiyo ni sauti ya Mungu. Na hapa Aaron anatengeneza kaa.
Ambayo itawarudisha kule Misri. Wanatengeza sanamu warudi Misri. Bwana apewe sifa. Na Bwana anarudia Musa, anamwambia, waambie wana wa Israeli, msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu. Walitengeza ya dhahabu 40 days after this. Bwana apewe sifa. Sababu Musa alienda ndani mlimani, na pale alizidi kukaa pale, na kuna mambo mengi tena alienda akifunuliwa na Mungu. Aliendelea akifunzwa mambo mengi, akaambiwa hata kuhusu sadaka na vitu zingine. Na hata wakati huo mpaka hizi commandments zikaandikwa kwa tablet. Bwana apewe sifa. Na kisha sasa aliporudi alipata watu wamegeuka. Kwa nini? Umekaa 40 days hatujui ulienda wapi. Kwa hivyo hatujui tunaenda wapi, tukaona tutengeze hii sanamu turudi Misri. Watu ni wagumu, ndugu na dada. Hata unaweza shindwa niki wanaweza fanyiwa nini? Bwana asifiwe. Hata kama pastors wangepewa mabawa wewe wanapuruka, hii sidhani watu wataamini bado. Bwana asifiwe. Hadi pastor wewe wanapuruka kama ndege huko. Bado watu kuna wale bado wataangalia na hawataamini ni Mungu. Bwana asifiwe. Ni kama vile mtu sema sikio la kufa halisikii dawa. Bwana apewe sifa. No matter what you see, bado mtu anarudi nyuma. Bwana anarudia na mara mingi Bwana alikuwa akizungumzia Musa na Musa anachukulia ni hivyo wameshika na watafanya. But hawa ni binadamu. Mungu anaelewa mioyo ya wanadamu. Anawaambia msifanye sanamu ya fedha, miungu ya dhahabu au ya fedha. Hebu soma 24.
Thondekagĩra kĩgongona ũgĩake na tĩĩri, na ũrutagĩre igũrũ rĩakĩo mahaki maku ma njino, o na magongona ma ũiguano ma ndũrũme ciaku o na ndegwa ciaku. O na ningĩ atĩrĩ, kũndũ kũrĩa guothe ndĩrĩtũmaga rĩĩtwa rĩakwa rĩririkanagĩrwo-rĩ, kũu nĩkuo ndĩrĩmũkoraga, na nĩndĩrĩmũrathimaga.
Ati utafanya madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhahabu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako, kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Nawe utanifanyia madhabahu ya mawe, utaijenga ya mawe hutaijenga kwa mawe yaliyochongwa, kwa kuwa ukiwa wewe umetumia chombo chako katika kuchonga, umeitia unajisi. Tena hutapanda kwa madhabahu kwa daraja, uchi wako usidhihirike juu yake. Bwana asifiwe. Musa anaambiwa vile atajenga madhabahu. Anaambiwa hata vile atajenga madhabahu atumie udongo kwa kujenga pale. Anaambiwa pia hata ile mawe inatumiwa isichongwe, itumiwe tu vile imechukuliwa. Ukiichonga utakuwa umetia unajisi. Bwana apewe sifa. Na tena wasiweke hata stairs ya kuenda kwa madhabahu, sababu wakati kuna hiyo stairs, uchi wa mtu usio wa kuonekana anapopanda pale juu. Bwana apewe sifa. Wakati wa ibada. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akaambiwa vile atatengeneza na akaambiwa vile atafanya hiyo kazi. Bwana apewe sifa. Na kumbuka sasa Musa, kuna mambo mengi Bwana anaendelea akimfunulia. Kuna mengi atamfunza, sababu alimwambia ukija ukileta wana wa Israeli hapa, as in sasa alikuwa ameahidiwa na Bwana kwamba atachukua wana wa Israeli kutoka Misri na atawaleta mpaka mlima Sinai. Bwana asifiwe. Amewafikisha, na sasa Bwana anadhihirishia Musa mambo ambayo hakuna nchi ingine imeambiwa. Bwana asifiwe. Hakuna nchi ingine imesikia yale ambayo Israel wamesikia. Hakuna watu wamepewa the 10 Commandments. Hakuna watu wameonyeshwa njia ya kupitia. Bwana apewe sifa. Hawa ndugu walifunuliwa mambo ya ajabu, waliona mambo ya ajabu, lakini nao pia walikuwa ni vichwa ngumu zaidi. Bwana asifiwe. Sababu hata Mungu awaonyeshe hii, bado walikuwa wanajaribu kurudi nyuma. Bwana apewe sifa. Kuna mtu leo anaweza ishi maisha yake yote anahubiri sababu ya kitu moja ilimfanyikia. Bwana asifiwe. Kuna mtu sema aliponywa kitu fulani, na kutoka aponywe, kutoka siku hiyo amekuwa akihubiri miaka mingi, anasema mimi nilipona na hiyo imetosha, aamini miaka yake yote. Lakini kuna wengine hata waone nini bado watarudi nyuma. Bwana asifiwe.
Kuna wengine hata ushuhuda anaweza kuwa mzito hapa, lakini bado msikie the same person amerudi nyuma. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndugu na dada, hebu tuwe very very careful ya yale mambo Mungu ametufunulia. Kuna mengi tumesikia, kuna mengi tumeona, kuna mengi tumefunuliwa. Hata tumeona maisha yetu ikienda na njia fulani sababu ya nguvu za Mungu pale. Tusiwe kama wana wa Israel na kurudi nyuma. Bwana asifiwe. Hebu tusimwaibishe Kristo ambaye alitununua kwa damu yake. Tusimuibie Mungu wetu watu ambao wamenunuliwa na damu ya mwanawe. Bwana apewe sifa. Hebu tushike wokovu huu, tutembee kwa nguvu, tumfurahishe aliyetuita. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila jambo ambaye anatuonyesha na kutufunza, hebu iwe ni jambo ya kutuongezea imani. Tuwe watu wa imani zaidi na zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali umeanguka, amka, jikung'ute vumbi, rudi kwake. Bwana apewe sifa. Wacha akusimamishe ndugu, wacha akusimamishe dada, na tumfurahishe huyu Mungu ambaye ametuita kila moja kwa jina letu. Tafika hapo kwa leo ndugu na dada, na Bwana awabariki.